Nazungumzia kuhusu wasichana wetu, kama venye nimesema hapo, nazipata simu na napata comment hapa, lakini sasa ni mjipange, hata kama ni makanisani ni wapi, mjipange, alafu muniite, mpige simu, nipigieni simu mniite. Namba yangu ya simu ni 0784 0784 024 312. Sasa chenye nawaambia ni nini? Wasichana wetu sasa naona kama wamezidi, ni kama wasikizangi hizi advice. Na nyinyi wa baba mkipata hizi maneno zangu, kama mko na watoto wa wasichana huko, najua hamwezi kuwaambia vitu, mnawaambia mambo na tabia mbaya, sijui vijana msifanye tabia mbaya. Mwambie utadungwa, utabandikwa na utawekwa mimba mwanangu. Hata kama wewe ni baba, mwambie mtoto wangu, wewe ukitoa hii nyama utabandikwa. Mtoto wangu mwambie live kabisa, call a spade a spade. Unajua sasa sisi tunaogopa vitu zingine. Mzungu akisema sex anasema tu kirahisi, lakini wewe ukisema kutomba unaonekana umesema kitu kibaya sana. Mwambie mwanangu, ukienda kutoa hii nyama utabandikwa, utapata mimba na utaacha shule, na huyu amekubandika atakimbia kuachie. Sasa wasichana wetu, mimi nawaambia leo hii tena, na nitazidi nikuambia mpaka siku mtabadilika, mpaka siku mtachange, mpaka siku mtasikia. Ukipata hii post, enda ukaweke huko nyumbani kwako, kachukue post ukaweke huko nyumbani kwako, waelezea wasichana. Hawa vijana mnaona huko wakiwabembeleza. Wewe ukiwa darasa la 8 na mwingine akiwa darasa la 8, hamwezi mkaoana. Nakwambia ukweli, ni uongo hii, mnadanganyana. Usimuone kijana ati ako form 1 na wewe uko form 4, ati kijana ako form 4 na wewe uko form 4. Hamwezi mkaoana. Msichana huyu kijana hawezi akakuoa. Atakudanganya danganya hapo, atakudanganya hapo na lift ya bodaboda, ushapata ashakuweka mimba tu, anakutoroka na kuacha. Wacheni kudanganya wasichana wetu. Ni mkae makini. Hakuna vile hawa watu, hao vijana hawatakuoa. Hawatakuoa kabisa. Atakuweka mimba na atakimbia. Kwa nini? Wewe ulitaka pesa yake, alikupa pesa yake, ukamtolea suruali, amekubandika, amekuweka mimba na kimbia. Basi unabaki na akili yako. Sasa hii mimba itapeleka wapi? Nitatoa hii mimba. Manake hii mimba sasa sina nguvu ya kuilea. Hii mimba nitaitoa. Basi ni sawa sawa, toa mimba. Mimba itoe, lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu kutoa mimba ni adhabu. Ukumbuke umeua na ukumbuke unaongojea kifo. Hiyo ni unaongojea kifo kule cha kinyongo huko juu mbinguni. Manake uliua kiumbe. Kwa hivyo kuliko uanze kufikiria kuwa kiumbe, msichana wetu, kuwa makini jamani. Angalia ni nani huyu ananitongoza, ni mtu aina gani. Tulisema hapa ukiwa na miaka 20, tafuta mtu ako na miaka kuanzia 30, 35. Lakini sasa unataka mwenye ako na miaka 20 kama wewe, mtapelekana wapi na mtu mwenye miaka 20? Unaona akili hizo mbili za wako wamemakinika, lakini si rahisi kupata. Kuwa na miaka 20 hata unafaa mtu wa miaka 40. Mimi nitasema mpaka lini? Nataka msikie hivi. Huyu mtu atakujali, atajua wewe hata uko shule, ama atajua wewe sasa, atajua venye atakupangia. Na ako na uwezo mkubwa kuhusu wewe. Na atajua venye atakupangia. Ataenda kwa familia yenu, hata akikuweka mimba, atawajibika kukuwa na hiyo. Bora tu umefuatilia, umejua huyu mtu anataka, kuna mikakati yake mizuri. Lakini msichana unajibandika uko na miaka 16, unachukua kijana mwenye miaka 16. Hiyo mtapelekana wapi? Hakuna mahali mtapelekana. Mtu akikutongoza msichana, nakwambia hivi, nisikize tena tena. Mwambie twende kwa baba na mama. Nataka niende kwenu, si unataka kunioa? Twende kwa baba na mama, uambie nichukue nguo zangu, tukuje kwenu, tukabandikania kwenu. Na babako ajue hiyo kitu, mwambie hivyo huyo mwanaume anakuambia, anakutongoza. Mwambie hivyo huyo msichana, huyo kijana anakutongoza, mwambie hivyo. Lakini sasa ukianza kucheka cheka na kujiuma vidole, basi utabandikwa. Nyama itabandikwa, alafu utawekwa mimba. Hiyo mimba utapelekea nani? Nani utamconvince ati kuhusu huyo mtoto wako? Lakini si rahisi, tunawaogopa hao mababa waliowaweka mimba. Siku watarudi, sisi tutakuwa wapi? Wanaume watakuwa wapi? Kwa hivyo ni tukue makini. Msichana, kuwa makini. Usiaibishe babako na mamako. Wamekulea vizuri mpaka umefikia hicho kiwango. Usiwaibishe. Uko form 3 ushapata mimba umetoka. Usiwaibishe babako na mamako. Tafadhali nakuomba msichana. Wewe kaa makini tu, kuwa chonjo. Mnaenda kanisani, lakini kule kanisani sijui kwani kunaongelewa nini kule kanisani siku hizi. Kwani hiyo kanisa imebadilika kweli? Manake wengi wanapata hizi mimba, wanaenda kanisani. Hata wengine ndio dancers wa kanisani. Wengine ndio wako kule kwa madhabahu. Sasa inakuwaje hao wako kule kwa madhabahu? Pastor, mko wapi amwambie wa vijana? Itisheni vikao kama hizi bwana. Itisheni vikao. Pigeni simu nikuje niwaambie wasichana kama mnaogopa kuwaambia kutoa suruali ni vibaya. Waambie ukibandikwa utawekwa mimba, na hiyo mimba mwenyewe ukiwekwa utapata shida. Na ukitoa mimba si sawa, si vizuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Mapasta, ambieni wasichana, wasichana wenu wako madhabahuni, wasichana wenu wako huko dancers, watu wa Sunday school, hao watu ndio wanapata mimba. Kwani kanisani tunafundisha nini? Angalia hata tumeshindwa ni wenzetu Waislamu. Waislamu wako smart, manake wanang'ang'ana na madrasa yao kuwafundisha kila siku. Sisi hata tumesahau ni mambo na Sunday school.
Kwa sababu nini? Ndio unaona wasichana wetu sasa wanaingia huko. Maanake siku hizi madhehebu yamekuwa tofauti tofauti. Hata mapasta wengine sasa wanakuwa ndio mmoja wao wa kuweka wasichana mimba. Hiyo si sawa. Tuangalieni maimamu, angalieni walimu wa madrasa venye wako na heshima zao. Hawaweki watoto wao mimba. Hawa walimu wa madrasa hawaweki watoto zao mimba, wako na wao vizuri sana. Wanawafundisha kila kitu. Mavazi venye wanavaa vizuri, wanafundishwa na walimu wa madrasa. Kwa hivyo ni tukae chonjo, tukae makini. Tukaeni makini, wasichana wetu, msiaibishe wazazi wenu. Msiaibishe kupata mimba ukiwa nyumbani, sasa umeaibisha wazazi wako. Nyinyi wazazi na nyinyi, kaeni chini na watoto wenu mwambie. Na kama hamtaweza kuambia, mtupigie simu tukuje tuwaambie. Tutakuja kwa hizo kikao tuwaambie. Tutawaambia hivi na hivi ni vibaya. Mpaka wao wenyewe watashika laini. Manake hii tunaona aibu sana wakati tuna msichana mdogo miaka 16, miaka 12 ako na mimba, ametoka wapi? Wewe unaruhusu mtoto wako ni mdogo anaenda kwa disco. Unataka akienda kwa disco mpaka asubuhi akeshe. Atafanya nini? Ako class 8, ako class 7. Ameenda kusha kwa disco. Ni mzazi wewe. Kwani una misingi, una mikakati? Ama imekuwaje? Imekuwa mnatoshana mtoto wako? Hii ni tabia mbaya. Pia sisi wazazi tuwajibike ili tuepushe ile janga. Hatutaki masingu mama wadogo wadogo. Masingu mama wengi nimegundua sasa ni wadogo wadogo. Wako na miaka 18, 16, miaka 20. Huyo mtu hiyo safari ameanza ataimaliza kweli? Ni ngumu sana hii safari. Kwa hivyo tuwajibikeni wazazi pia. Na nyinyi wasichana, tukiwajibika sisi wazazi, na nyinyi mwajibike. Walimu pia mwajibike. Mapasta pia mwajibike. Ili tuone venye tutapeleka ili gurudumu la maisha.